Watu.
Niambie una nini leo hapa?
Niko na magazeti hapa, niko na Mwananchi, niko na Uhuru, niko na Habari Leo, niko na Nipashe, Raia Mwema, yani kama yote.
Mhm. Mm. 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 Naona.
Mhm.
Ehe, niambie. Mwananchi nasema nini?
Bwana we, habari kubwa hapa ni habari ya moto. Soko la Karume la teketea, wamachinga walia hasara.
Okay.
Yani ni hasara, yani ni hasara, hasara, hasara kubwa.
Dai sei, habari ya jana hiyo iliyotokea. Kiukweli ni kweli, hasara ni hasara. Yaani kwa jana sababu soko limeungua.
Asi.
Angalia kama hii.
Ona. Yaani huwezi kujua kama ni pale, ona.
Mm.
Ndio hivyo.
Pamekuwa peupe kabisa. I say.
Wanaambiwa 98% pameungua.
Ai,
Ndio hivyo.
no.
Chekeche la uspika, vikao vya uamuzi kuwachuja wagombea vyaanza leo CCM. Mmoja ADC achukua fomu.
Wow.
Hizi ndio picha za watu ambao wamechukua fomu kwa ajili ya kugombea.
Naona bado sakata linaendelea.
Bado linaendelea.
Sawa sawa.
Kesi za Sabaya, Mbowe leo tena.
Kurasa ngapi hiyo?
Hii inapatikana ukurasa wa 6 na wa 8, lakini kuhusiana na habari hii ya chekeche la uspika inapatikana habari ukurasa wa 4.
Mm. Sawa.
Ehe.
Mhm.
Uhuru bwana.
Mm.
Uhuru wao wanasema shaka Rais Samia ni tarufu ya maendeleo.
Mm.
Unajua jana Rais Samia Suluhu Hassan aliwatembelea huyu spika mstaafu Mizengo Pinda pamoja na John Malecela nyumbani kwao.
Mm. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo walipata nafasi pia ya kuongea.
Sawa sawa.
Si unaona kwenye picha hapa?
Ya, naweza kuona. Okay. Anasema Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na Waziri Mkuu mstaafu John Malecela alipomtembelea kumjulia hali nyumbani kwake Kilimani, Dodoma. Na pichani ni kulia Rais Samia akizungumza na Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda alipomtembelea kumjulia hali nyumbani kwake.
Ukurasa wa pili hiyo unaipata hiyo habari.
Sawa sawa. Na habari ya moto naiona hapa chini. Da, I say soko Mchikichini la teketea. Waziri Bashungwa atoa siku 7 za uchunguzi, awapa maagizo ma RC.
Ehe, ndio hayo maagizo yaliyotolewa. Lakini pia Habari Leo, Habari Leo bwana wanasema miradi ya kimkakati yazidi kuchanja mbuga.
Hey. Mm. Mm.
Hiyo habari ukurasa wa 3 hiyo.
Sawa sawa.
Lakini pia Samia atajwa turufu ya maendeleo, apewa tuzo. Rais Samia amekuwa turufu ya maendeleo ya Tanzania kutokana na falsafa tatu anazozitumia katika uongozi wake ambazo ni upangaji, utekelezaji na usimamiaji.
Mm. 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 Sawa sawa. Mm.
Ukurasa wa 2 hii inapatikana.
Sawa, ukurasa wa pili huo.
Habari Leo hii.
Mm, sawa. Sawa.
Lakini pia na Nipashe hapa.
Mm.
Nipashe wao ni janga.
Moto, moto.
Ehe, moto wateketeza soko la Mchikichini, timu yaundwa kuchunguza, Samia mpango watuma salamu.
Watuma salamu.
Ukurasa wa 2 hii.
Wait.
Unaona hapa?
I say, yani hapa huwezi kujua kama ni pale Karume kabisa.
Huwezi kujua.
Sababu I say, hii ni hasara kwa wamepata hasara nyingi sana ya wajasiriamali wa pale, wafanyabiashara na nini na nini na nini.
Sana. Sana sana.
Sasa itakuwaje kuhusiana na unajua mwezi wa kwanza huu bwana, watoto wanaenda shule. Vipi? Maana kuna watu walikuwa wanajiuliza kwamba vipi sasa watoto nguo, viatu.
Kwamba pale ndo ilikuwa kwenda kununua,
Lakini basi wataenda kuna kwenye masoko mengine.
Kwenda kwenye masoko mengine yani.
Lakini unajua ule ukaribu na mazoea. Kwa hiyo ndio hivyo inabidi.
Kwa kipindi hiki itabidi watafute njia nyingine.
Kabisa.
Raia Mwema, muungwana ni kitendo, mbio za uspika. Vigogo wagawanyika, ni wale wanaofanya maamuzi ya siasa nchini.
Mm.
Ukurasa wa 4 hii inapatikana.
Mm. Sawa sawa.
Lakini pia hapa kuna habari kubwa inasema kesi ya Mbowe yaibua mengine.
Mm. Na moto.
Kesi ya ugaidi hii.
Hii sasa ilikuwa ni usiku wa moto ule.
Ehe.
Moto ulivyoanza kuwaka, angalia.
Unaona, unaambiwa mateja wahusishwa na moto huko soko la Karume.
Ui.
Ehe, wenye vibanda wagoma, kamati kutumia siku 14 kuchunguza.
Kuchunguza.
Ukurasa wa 2 hii habari inapatikana.
Hai.
Lakini pia ukitafuta hii Raia Mwema hii, ukiangalia pia upande wa pili, unaambiwa kuna habari inasema wanaume Moshi hutandikwa na wake zao.
Mm. Oh, jamani.
Na si Moshi peke yake, unajua.
Hiyo habari nitataka kuisoma. Mm.
Sehemu nyingi tu wanapitia hivi vitu.
Ni kweli. Ni kweli.
Ehe, Raia Mwema hiyo. Mwangaza wao wanasema maswali 5 kwa spika mpya. Lakini pia kuna ishu ya moto hapa.
Mm.
Lakini pia Suma JKT alalamikiwa kuhodhi kazi za wanyonge, ukurasa wa 2 hii inapatikana.
Naona ile ya Mwema kuna habari hapa inasema imenifurahisha kidogo. Ingawa ni ya kusikitisha pia. Inasema afutwa kazi kwa kunengua kiuno Misri huko.
I say.
Kwa hiyo wamemfukuza baada ya kugundua. Tataka kuisoma kwa undani imekuwaje kuwaje. Yes.
Zanzibar Leo wao naona wanasema Dkt. Mkuya ahimiza weledi, matumizi sahihi ya takwimu kwenye habari. Apongeza ubunifu wa TAMWA kuinua uelewa wa jamii, ushirikiano wa vyombo vya habari utaongeza nafasi za viongozi wanawake.
Sawa sawa. Unaweza kunipatia na habari za michezo sasa?
Michezo, labda niende moja kwa moja kwa Mwananchi michezo, wao wanasema nini? Yanga SC yaichana historia. Yanga jana walikuwa na mchezo na Coastal Union.
Naona wamefunga bwana. Safi.
Jana naona nguvu za huku zikamia hivi kama walivyosema.
Na nakumbuka uliwahi kuniambia nguvu zao watahamishia huku. Lakini naona wamefanya kweli.
Ya, na imekuwa pia ni muda mrefu toka Coastal Union. Coastal Union wamekuwa wakiwafunga sana Yanga kwenye uwanja ambao waliutumia jana, lakini jana wakaamua kutengua, wakasema tunataka kubadilisha haya mambo.
Okay. Sawa sawa.
Basi tuishie hapo,
Ya, tuishie hapo na muda wenyewe ushafika huo. Ehe, tuwai magari bwana.
chelewa.